Hassan Mohamed ni kijana mwenye umri wa miaka 30 ambaye ameifanya kazi hii ya upigaji debe kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Pengine tamko la polisi kuwaondoa kwenye kazi hii, ana maoni gani?
Takuwa tuweka katika hali mbaya kwa sababu vijana hatuna ajira, hatuna shughuli za kufanya, sababu hii ndio tunatafuta riziki, tunapata 200 300.
Zaidi ya malalamiko 50 ya watu kuibiwa kwenye vituo vya daladala huripotiwa kila siku jijini Dar es Salaam. Pengine hii imepelekea hata abiria kuunga mkono tamko la polisi.
Ni vizuri zaidi kutokana na wapiga debe wanasumbua vibaya. Wapiga debe na kila unavyowachukua hawachukuliki, na kila unachowapa hawaridhiki.
Sasa kama kuondolewa, wangeondolewa kwamba wameshaandaliwa mazingira, lakini kama atakuwa hajaandaliwa mazingira itakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu sasa hivi tu wapiga debe tunavyoona wakimaliza kupiga debe wanakaba uswahilini, wanafanya mambo tofauti, matukio kibao yanatokea yani.
Hassan Mohamed anasema ikiwa operesheni hiyo itafanyika itakuwa haijawatendea haki kwa kuwa si wapiga debe wote wanaohusika na uhalifu.
Kwa hilo sio kweli, kwa sababu wachomoaji wanakuwa sometimes wapo smart boy nini, lakini sio wapiga debe, wanakuwa tu ni shughuli zao binafsi kwa kawaida. Unaweza kumkuta yupo personality nini, lakini ni anashughulika na mambo kama hayo ya kuchomoa. Lakini sio kweli kwa mpiga debe eti kwa mhalifu, kwa sababu kila siku ndio sehemu zetu za kutafuta riziki. Hauwezi ukaharibu afu kesho unarudi tena hapa hapa.
Star TV imefanya mahojiano maalum na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya kuhusu mbinu atakazotumia kufanikisha zoezi hilo.
Sisi tutaweka askari wetu wa kanzu kwenye hayo mavituo kwanza kuwabaini ni hawa wapiga debe gani ambao wanajishughulisha na wizi. Tutawakamata hao ambao wanajishughulisha na wizi, lakini baadaye wasipoondoka katika vituo hivyo itabidi sasa tulazimike kutumia askari wa uniform kwenda kuondosha.
Ili kufanikisha adhima hiyo, jeshi hilo limeomba madereva na makondakta kulisaidia ili kuwabaini wale wote wanaotumia upigaji debe kufanya uhalifu. Upigaji debe umetajwa kuwa na faida kwa wapigaji debe, lakini ni chungu kwa abiria. Jeshi la polisi linaingia mtaani kuwabaini wale wote wanaohusika na uhalifu. Kutoka hapa kituo cha polisi, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.